Baada ya majirani zetu Rwanda kufuzu hatua ya robo fainali, hamasa imekuwa kubwa kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa shabiki wa Tanzania alikopo Bongozozo na kuamini kwamba Tanzania inawezekana kabisa ikafuzu hatua inayofuata. Jana niliripoti kwamba ametafuta mashabiki 60 ambao wataingia nao uwanjani, 10 kati yao wakiwa ni wapiga ngoma kuhamasisha kuelekea mchezo huo. So leo kabla ikiwa zimesalia saa kadhaa kabla ya mchezo, Bongozozo ameita kikundi chake cha ngoma mtaa alofikia na kufunga mtaa, ikiwemo kwa sababu ya kufanya mazoezi kiasi kwamba alisababisha watu wengi kukusanyika na kutazama. Haya ndio mazoezi yalivyokuwepo kuelekea mchezo wa mwisho wa kundi D wa Guinea ambao utaamua hatima ya Tanzania kama wanarudi nyumbani au wanatinga hatua ya robo finali ya michuano ya CHAN 2020.
BONGOZOZO leo siku ya mechi ya Tanzania na Guinea. Ndio nimewaleta hawa, ndio yani wacheza wapiga ngoma wenyewe. Ndio wamekuja hapa kufanya mazoezi kidogo, kunifundisha na mimi kucheza hivi kidogo. Ehe, nijifunze. Ehe, kabla ya mechi. Ehe. Kwa wamekuja, yani hao ndio wapiga ngoma wenyewe na wanakuja watu 50 zaidi. Kwa hao ndio watu tunajifunza mchezo sasa hivi. Mimi BONGOZOZO, vuje sio misa. Ngoja.